Kwingineko ni kwamba mashirika ya kijamii katika kaunti za Kilifi, Kwale na Lamu yametoa wito kwa juhudi za pamoja kufanywa ili kuhifadhi mazingira na hatimaye kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Mashirika hayo yamependekeza serikali za kitaifa na zile za kaunti kushirikisha kikamilifu jamii za mashinani katika miradi ya maendeleo inayoathiri uhifadhi wa mazingira. Aidha, wito umetolewa kwa ufadhili wa kutosha, kusisitiza umuhimu wa kuelimisha vijana kuhusu uhifadhi wa mazingira. Haya yamesisitizwa wakati wa kongamano la kuhamasisha uhifadhi wa mazingira huko Malindi.
Ni sisi tuhakikishe kwamba tunalinda misitu yetu. Wakati gavana aliposema kwamba atapeana misitu yetu, sisi sauti zetu tulinyamaza. Mbona tunyamaze wakati jambo lile sisi linatuhusu ndani zaidi ya watu wengine? Hatukatai maendeleo, ila tunasema maendeleo yale yanakuja kutunufaisha sisi vipi na kunufaisha kuboresha yale maeneo tulionayo vipi.
Sisi kama wazee wa kaya tunatoa elimu hamasa kila mwaka, tunatembea na miguu kilomita 350 kutoa elimu hamasa ya kizazi hiki kwamba umuhimu wa kutunza mazingira, umuhimu wa kutunza wazee, umuhimu wa kulea walemavu, na tunagusia kila nyanja ya maisha ya mwanadamu kuwaelimisha community ili wajue umuhimu hasa mazingira, kwa sababu mazingira yakitunzwa vizuri, mazingira ndiyo maisha ya binadamu.
All the 47 county governments have the mandate to take care of the environment and they have money to take care of the environment. So wachukue pesa environment ibaki kwa environment, ya mambo mengine waiweke kwa mambo mengine, lakini ya environment isiwahi kuguswa.